Hili wiki tumeona vitu vingi sana moja kwa moja kutoka South Africa, na watu wengi wanasema hili jambo limekaaje, kwa sababu wanahisi kwamba Diamond Platnumz anafanya haya yote na upande wa pili huku Hamisa Mobetto anaumizwa kweli kweli. Unajua Hamisa hili jambo alikwepeki, yani akiingia Instagram lazima tu akutane na video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa busy na familia yake ya South Africa, na mtu kama Hamisa lazima aweze kuumia, kwa sababu Hamisa inaonekana kabisa kwamba alikuwa anamtaka Diamond Platnumz aweze kumjali mtoto wake vizuri kabisa. Ndio maana kuna kipindi kile 2018 pale Hamisa alimpeleka Diamond Platnumz mahakamani na akahakikisha kwamba Diamond Platnumz anatoa pesa ya kutosha kabisa kwa ajili ya malezi ya mtoto wake. Kipindi kile inasemekana kwamba Hamisa alikuwa anahitaji milioni 5 kwa ajili ya matumizi ya mtoto wake ya kila mwezi, yani kwamba Diamond Platnumz aweze kulipa milioni 5 kila mwezi ili mtoto wake aweze kuishi vizuri. Sasa baadaye ikajulikana kwamba mtoto huyu si wa Diamond Platnumz. Sasa inakuwaje? Na pengine sasa hivi Diamond Platnumz anafanya haya yote ili tu kumuumiza Hamisa Mobetto. Kama kweli huyu si mtoto wake, basi Diamond Platnumz anafanya vitu vingi sana ili kumkomoa Hamisa Mobetto kwa ile adha yote ambayo alipitia kuanzia 2018 19 pale. Na leo hii kuna kitu ambacho Hamisa amekiposti baada ya kukutana na video mbalimbali na mambo yote yanayoendelea South Africa. Hamisa anaonyeshwa ni kama hajali, anaonyeshwa ni kama hababaishwi na chochote ambacho kinaendelea kutoka South Africa. Kuna hii video ambayo Hamisa ameposti akisikiliza nyimbo mbalimbali, na hizi nyimbo ni kama zina ujumbe na ni kama hajali, lakini pia ni kama hababaishwi na utajiri na maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu na yeye Hamisa Mobetto kwenye hizi nyimbo anamaanisha kwamba na yeye pia ni bosi. Kuna wimbo huu ambao unaitwa Degree, of course kama sikosei, na huu wimbo ni wa Vido. Sasa kwenye huu wimbo kuna maneno mbalimbali ambayo yamesikika, lakini pia kitu ambacho kinaongelewa sana kwenye huu wimbo kwamba mwanamke hodari ni yule mwanamke ambaye anajitegemea yeye kama yeye, ni yule mwanamke ambaye anajilipia bili zake yeye kama yeye. Na hiko ndicho kitu ambacho Hamisa ameonekana akisikiliza kupitia wimbo huu, lakini watu wanasema Hamisa alikuwepo wapi? Hiki kitu ambacho Hamisa anakifanya hapa ni wazi kabisa kwamba anakifanya baada tu ya kuona video mbalimbali na picha mbalimbali za Diamond Platnumz akiwepo South Africa. Sasa Hamisa anatupa jibu kwamba yeye hababaishwi na kile kitu ambacho kinaendelea South Africa, lakini pia zaidi zaidi hababaishwi na mahusiano ya Diamond Platnumz na watoto wake huko South Africa. Na hivyo ndivyo ambavyo Hamisa anatupatia ujumbe, na mtoto wake huko Hamisa yuko vizuri tu, yuko kamili gado, na sidhani kama Diamond Platnumz anaweza kuwakutanisha watoto wa Zari na mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa sababu mpango wa Diamond Platnumz this time akija Tanzania hapa anatamani sana kuwakutanisha watoto wa Zari pamoja na mtoto wa Tanasha Donna, lakini hajamtaja mtoto wa Hamisa Mobetto. Na Hamisa ameshajiandaa kisaikolojia, ameshajiandaa na maneno ya Watanzania na vitu kama hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz asipojishughulisha kwa lolote na mtoto wa Hamisa itakuwa ni wazi kabisa sasa amethibitisha kwa mara ya mwisho kabisa kwamba huyu mtoto sio wake, kwamba hii sio damu yake. Na hilo ndio jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba watoto wa Zari wakija Tanzania itakuwaje kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Hapo chini utaandika komenti yako, kwa sababu haya mambo ni mazito kweli kweli. Utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu, asante.